Mseto wa kaunti unang'oa nanga katika kaunti ya Homa Bay. Kwa mjibu wa mkuu wa wilaya Rachuonyo William Lenaremo, wavuvi hao waliokuwa wamesalia ziwani baada ya 33 kuokolewa hapo jana walifanikiwa kufika fuo zinazozunguka ziwa Victoria. Wavuvi hao walikuwa wamekwama katika ziwa Victoria kwa siku 4 hadi pale baadhi yao walipookolewa na ndege za helikopta za shirika la KWS. Wote walikwama baada ya mvua kubwa kunyesha na kuisukuma mimea ya gugumaji iliyowafungia njia. Na hapa Nairobi tunaelekea katika ukumbi wa Bomas ambako watu wa jamii ya Turkana walikusanyika kwa sherehe ya aina yake kusherehekea utamaduni wanaojivunia. Hii ikiwa fursa mwafaka kwa wao kuonyesha vipaji walivyonavyo kupitia kwa warembo kutoka jamii yao. Usiku huo pia uliwapa fursa kujivunia kupatikana kwa mafuta katika kaunti ya Turkana. Msisimko kama huo ulishuhudiwa katika ukumbi wa Carnival ambapo maelfu ya mashabiki wa idhaa ya Ramogi FM walijumuika na watangazaji wa kituo hicho kwenye burudani la kukata na shoka maarufu kama Ramogi Night. Mashabiki hao walifurika ukumbini na kupata uhondo wa mtindo ya Ohangla na mitindo mingine pamoja na kufurahia vyakula vya kiasili kutoka jamii ya Waluo. Ulikuwa ni usiku uliojaa mihemko, huku waliohudhuria wakinengua maungo na kuburudika hadi kulipokucha. Hatimaye kampuni ya maziwa ya Molo kwa ushirikiana na kampuni ya Royal Media Services iliandaa hafla ya kipekee katika uwanja wa michezo wa Nyayo. Familia chungu nzima zilimiminika hapa na wasanii wenye majina ya kutajika. Watangazaji Wilbroda na Inspector Mwala walihakikisha kwamba waliohudhuria wamepata burudani tosha. Hafla hiyo ilikuwa imeandaliwa kuwashukuru Wakenya kwa kuiunga kampuni ya maziwa ya Molo Milk. Hellen Kimaru, Citizen Nipashe.